Ni takribani kilomita 165 kutoka jijini Mwanza kuelekea katika Sanjo ya Busiya wilayani Kishapu mkoani Shinyanga. Sanjo ya Busiya inamkutanisha kila mwenye kuthamini mila na desturi za Kisukuma, lakini hata wale ambao si wazawa wa tamaduni ya Busiya.
Sanjo ya Busiya ni mkusanyiko wa wanaukoo wa Busiya. Ilipokuwa inaanza, ilianza kwa wachache, ikapanuka ikapanuka, na sasa hivi inaonekana inazidi kupanuka. Tulipendekeza tukutane tarehe 7 mwezi wa 7, kwa maana ya kwamba kabla enzi za zamani hata Mtemi Makwaya alikuwa anafanya hizo sherehe. Baada ya mavuno alikuwa anawaita watu, wanasherehekea, wanafurahi. Kwa hiyo hiyo ndio iliyotufanya tupate IQ, ukumbukumbu ya kwamba kiongozi wetu alikuwa anafanya hivyo, tukatamani tufanye hivyo tena. Lakini lengo kubwa ni kuwakusanya watu, kukumbushana mila na desturi pamoja na kuendeleza utamaduni wetu. Kipindi kile Mzee Makwaya alikuwa anawakusanya, alikuwa anawashindanisha hata walimaji, wafugaji, hata maboga ya maonyesho alikuwepo na alikuwa anatoa zawadi. Lakini utafikiri sijui kama nini, kwa sababu ilikuwa inaenda na kwenye nafikiri ilikuwa inaenda kama wiki moja hivi. Lakini zamani kabla hata ya uhuru, kwa sababu yeye alifariki mwaka 45. Sasa ndio sisi tukawa tumeipendekeza hivi.
Kila mmoja hapa amefika kujifunza na kuburudika pia. Hapa ni sherehe za mavuno ya mwaka kwa wakulima, yaani Sabasaba.
Hii tarehe 7 mwezi wa 7, tarehe 7 7 maana yake ni kwamba ndio tarehe ya 5 ilipozaliwa. Zikawa zinalingana siku sasa. Kwa sababu mara nyingi mwezi wa 7 ni baada ya kuwa tumevuna. Baada ya kuwa tumevuna ni kusherehekea. Na kwa tabia ya Msukuma kila anapovuna huwa anatoa shukrani. Nafikiri hata kwenye makanisa mengine na mambo mengine shukrani ni muhimu toka enzi na enzi, hata tukisoma Biblia na vitabu. Kwa hiyo hii ni sherehe tu ya kutukusanisha, tufurahi pamoja, tucheze pamoja, tukumbukane pamoja. Kwa zamani ilikuwa inatumika kutambulishana hata ukoo.
Kwa shamla shamla zilizopo utadhani sherehe hizi ni kwa mara ya kwanza kufanyika. Rahasha ni desturi ya Msukuma iliyokuwepo toka enzi za mababu na mabibi, ikiwa lengo ni kuimarisha utamaduni wa kabila hili. Kila awamu ya kitemi hufuata chimbuko la kabila la Wasukuma, na huu ni utemi wa Makwaya. Na hapa leo mtemi wao Makwaya ndiyo kiongozi wao mkuu katika kusherehekea sherehe hizi za mavuno. Pengine kipi hufanyika katika sanjo hii mara tu mtemi anapowasili?
Sanjo ambayo tunaita ndio siku ya mwisho, mtemi akifika tu zinapigwa ngoma za kumpokea. Ingawaje zile ngoma ni lazima zipigwe kila anapokuja, kila siku na kila anapotaka. Zile ni za kudumu. Kila anapokuja yeye lazima apigiwe ngoma na anapotoka zipigwe ngoma. Huwa tunampokea kwa ngoma, tunaita milango, akishafika pale wanacheza, tunacheza kwa round. Hizo ngoma tuna mchezo tunaoita mahia. Hayo mahia kulikuwepo na wazee tu waliokuwa wanakaa pale kwa ajili ya kumchezea mtemi tu kila siku anapotoka na anaporudi. Baada ya kumchezea mahia, mtemi sasa hivi huwa anaenda kukaa.
Ili kuwafanya wajiandae. Kama process, kuna Wakango, kuna Waswezi, kuna sasa hivi kuna Wamanga. Mnakaa kwa muda kwenye chumba ili kuweza kupanga taratibu sasa, kuwaona kama wapo wale watu huwa wanakuwa wameandaliwa. Mkisha hakikisha kwamba wapo wote sasa, wanatoka maandamano sasa kutoka kwenye chumba alichokuwa amepumzika, ambao sasa hivi ndio jengo alipokuwa na Mzee Makwaya, kuelekea kwenye nyumba ya tunaita Itemelo. Yani hiyo nyumba ndio mahali pale mtemi anapofungwa zile nani ndeji. Kishafika pale anakuwa ametanguliwa na Wakango. Wakango huwa wanakuwa na vibuyu, vile vibuyu tunawaita Kulwa na Doto na Kashinje. Kwa imani yetu tunaamini kwamba mtu wa mapacha ya Kisukuma, mtu wa mapacha au niseme mtu yote akifa, hata kwa imani zingine mtu akifa unakufa mwili lakini roho inabaki. Sasa kwa wale wa mapacha wanakufa, huwa tunawaita au tunawaomba kupitia vile vibuyu. Na sisi Wasukuma tunaamini vile vibuyu ndio asili ya uzao. Asili ya uzao kina Kulwa na Doto, na wale watoto huwa wanatoka wawili kwa siku moja, alafu kile kibuyu kingine kinawekwa katikati kinaitwa Kashinje. Sasa vile vibuyu, wale wakina mama wanaokuwa na vile vibuyu wanatangulia kwenye nyumba ya Temelo. Anaongozana pale nyuma yake wanamfuata wale wanaitwa Wamanga wanaopiga kuwa huwa wanakuwa na tusemaje makinda tunaita hizi haya makinda ya mafimbo yaliyowekewa makinda haya yanayopiga kelele. Kuna nyimbo zinazoimba pale za baraka, za ushujaa, za Kisukuma. Wanaongozana mpaka pale kwa nyumba ya Temelo. Hapo kwa nyumba ya Temelo huwa wanaandaliwa tena, wanakuwepo Waswezi. Waswezi tunawaita na wenyewe ni wahoja. Ile kazi ya ile timu iliyomsindikiza wale Wamanga inakuwa imekamilika pale mlangoni. Waswezi nao wanampokea kwa kuimba, ambao huwa wanakuwa wanacheza chini. Sasa inaanza sasa hatua ya kupewa baraka. Sasa mtemi anavalishwa mavazi yake, alafu baada ya pale sasa yanachukuliwa yale maji. Huwa tunaweka pombe, maji au unga ulioswaga kwenye yale matundu ya Kulwa na Doto.
Kuna neno mkango, pengine ni nini maana ya neno la mkango?
Hao kina mama wawili au na wanaume wapo, lakini Wakango wanaitwa wale ni watu lazima wawe waliozaa watoto wawili na wao wapacha, na huwa wanapewa mafunzo ya dawa. Kwa hiyo wanachanganya zile dawa zinazoitwa dawa za baraka. Sasa yule mzee, yule mtemi sasa anaanza kumwagiwa kwa kutumia mdomo hayo maji ya hivyo vibuyu, yani anapewa baraka sasa. Kakango kajagi bamayo. Akishatoka pale linafanyika zoezi la kwanza la kuchoma, la kuwasha moto kwa kutumia miti. Huo moto wa kutumia miti ndio kabisa unaotumika mpaka leo kwa Msukuma yote aliye asili mpaka leo. Ni lazima ufanye hivyo ili nyumba yako ipate baraka. Kwa mfano mtu kama mimi nikitaka kuja kujenga nyumba, labda ndio naanza, Moto wa kwanza wa kutumia nyumbani kwangu lazima uwashwe na hao watu. Wazee wananiwashia ule moto. Sasa ule moto utakuwa unauendeleza.
Moto huu hauruhusiwi kuazimwa au kuchukuliwa na mtu yeyote aliye tofauti na utamaduni wa utemi wa Busiya.
Kisha washa moto mtemi, zoezi linalofuata sasa ni la kuchanganya mbegu.
Katika tarafa ya Bukenyenge linaibuka la kuchanganya mbegu kwa ajili ya kilimo.
Tumeshapanga kuanzia mwaka huu kwamba tutakuwa tunachanganya mbegu kila siku hiyo, ambayo ilikuwa haijafanyika kweli miaka mingine.
Kilimo ndiyo nguzo kuu kwa maendeleo ya Watanzania, na sekta hii imeweza kutukutanisha na mataifa mbalimbali ya Afrika Mashariki na yaliyo nje ya Afrika. Na kwa Tanzania, kabila la Wasukuma linaonekana ni moja kati ya jamii zinazotegemea kilimo, bila kusahau ufugaji. Huenda ni silaha yao katika kupambana na umaskini. Ndiyo maana kilimo hiki huheshimiwa na kila mtu wa ndani na nje ya Sanjo ya Busiya.
Hii ni miti yetu ambayo tunaiamini sisi itazuia wadudu, itazuia uharibifu wote. Nikisema uharibifu, wewe ni mtu mzima utakuwa unaelewa. Inazuia wadudu, inazuia uharibifu wote na inatoa baraka. Kweli huwa kuna miti michanganyiko maalum. Hawa wanasema maneno ya kuombea. Hapa ndio baraka inatolewa sasa. Ni maombi ya kubariki mbegu. Baada ya zoezi hilo sasa kufanyika, mtemi ataenda yeye na mke wake wanaenda wanachanganya hiyo mbegu pale. Wakishachanganya wanaenda kutoa. Wanaenda kutoa maana yake wanaenda sasa kumwaga mbegu. Fanyika zoezi sasa la kutoa mbegu.
Kama unavyowaona hapa katika sherehe hizi wanavyoshirikiana, hata katika kilimo hushirikiana pia.
Hicho kitendo cha kujaribu kulima maana yake ni kwamba ardhi yote ya Busiya sasa imeruhusiwa watu waanze kulima, wamwage na mbegu. Na hizo mbegu zilizochanganywa pale huwa tunawapa watu wanaoitwa wagongogongo ambao wapo kila kijiji. Wao watazipeleka hizo mbegu, wataenda kuweka kwenye mtama wa kwao. Watawaita watu wanaohusika nao watakuja wachukue zile mbegu. Ni kidogo kidogo tu, kama vile ukiwa kanisani maji ya baraka na nini kama tunavyofahamu. Akisha toka pale sasa, mtemi sasa anaongozana sasa yeye tu na mke wake wakiwa wamefuatana na lile jeshi linakuwa pale nyuma, hawa wamanga, kwenda sasa kwenye kurudi tena pale kwenye zile ngoma. Na baada ya kufika pale kwenye ngoma sasa, zoezi ya sherehe sasa zinakuwa zimeshaanza. Ratiba zinafuata sasa zingine zote. Akishacheza pale mara mbili au mara tatu au dakika ngapi.
Ng'ombe naye anaonekana kutumika katika kufanikisha matambiko mbalimbali ya kabila hili kulingana na rangi yake.
Kama uliwaona, kuna ng'ombe mmoja alikuwa mweusi na alikuwa na alama nyeupe hapa. Huyo ndio mtemi wa kwanza wa kiume hapa Usukumani.
Mahiti anaonekana ni ng'ombe mwenye heshima ya kipekee, kwani hata akikosea si busara kumfanya chochote kilicho kibaya.
Yule ng'ombe hatakiwi kabisa kuguswa anapokula, yani hata akila mazao hataki kuguswa. Sema tu jamii ya sasa hivi wengine Wakristo hawana imani, lakini kwa zamani kabisa hatakiwi kabisa kuguswa. Sifa yake zamani ilikuwa kwamba yule ng'ombe kwanza lazima azaliwe usiku, kwa sababu kuna hao wanaofunga hiyo katika ukoo huu wetu, lakini yule ndio kiongozi wa kwanza. Kwa mfano mimi nikitaka kufunga ng'ombe nitafunga mweusi.
Ambaye ndio anaitwa Maraba. Mweusi kabisa. Tipi kama alivyokuwa, lakini yeye hana paka. Labda na yeye sasa huyo kiongozi mtoto wa Mwando alikuwa anatumia yule ng'ombe. Alikuwa anapenda kufuga wale ng'ombe weusi. Huwa tunaweza tunafuatana hivi. Hata katika matambiko mengine utakuta kuna mbuzi mweusi, mweupe au mbuzi mwenye mabaka mawili hapa, inategemea na hivyo hivyo. Upande wa kupatikana nijibu. Ng'ombe huyo kwanza yuko peke yake tu sasa hivi hapa. Yuko pale tu, na huyu ng'ombe ametumiwa na watemi wote. Makwaya amemtumia, Mwando amemtumia babake na Makwaya, Makwaya amemtumia, Kidaha amemtumia, hata Usele amemtumia. Na ndio maana na huyu anamtumia. Kila anapozeeka yule ng'ombe anatafuta mwingine, na kweli mara nyingi wanazaliwa pale pale. Lakini kama hapatikani pale basi huwa anatafuta sehemu yoyote. Akionekana kama hatuna pale analetwa anabeba. Haina matatizo kutokea kwingine. Mradi tu awe mweusi kabisa na hilo baka lilenge kabisa lile taa yake. Nafikiri ule uso uko typical kabisa mweupe ukiona mpaka kwenye mapembe.
Lakini watu walioko ndani na nje ya utemi huu wanaipokeaje Sanjo ya Busiya hasa katika sherehe hizi za mavuno ya mwaka?
Olokuyega twegera lale. Mheshimiwa Chifu wetu mpendwa, nichukue nafasi kabisa kukushukuru kwa kunipa nafasi kushiriki katika kongamano hili la utamadunisho. Mara ya kwanza nilishiriki Bujora na hii ni mara ya pili kushiriki katika sehemu hii. Kumbe nasema asante sana kwa mwaliko na napongeza sana juhudi hizi ambazo zinafanyika. Ninawaalikeni nyote tudumishe utamaduni wetu. Kama baba wa taifa alivyosema, taifa ambalo halina utamaduni limefanyaje? Limekufa. Kumbe wajibu wetu ni kutunza na kulinda utamaduni wetu. Tutunze mila na desturi zetu zilizo njema. Kumbe kituo hiki kiendelee kweli kutangaza utamaduni wa Kisukuma. Nasi sisi ambao tunamfuata Bwana wetu Yesu Kristo, tuje hapa tujifunze mila na desturi ambazo zinasaidia katika kutangaza neno la Mungu. Kumbe nawaalikeni nyote, kila mmoja kwa nafasi yake, tutengeneze kituo hiki. Baba Chifu, mimi niko tayari kukuunga mkono, tuhakikishe mahali hapa na panakuwa ni sehemu ya kituo cha utamaduni. Ninalopenda kusema tena kwa namna ya pekee kusisitiza, tuzingatie mila na desturi zetu, na hasa mila ambazo zinaheshimu utu wa mtu, na kwa namna ya pekee hasa nyakati zetu hizi, kulingana na utandawazi, yameingia mafundisho ya uongo na upotovu ambayo yanavunja mila na desturi zetu. Na moja wapo ambalo nataka kulisema siku hii ya leo ni ndoa za jinsia moja. Mwanaume anamuoa mwanaume mwenzake, wapi na wapi? Hiyo ni kuua utamaduni, ni kuua jamii, ni kunyonga familia. Ninawaalikeni kupitia kongamano hili sote kwa pamoja tukiungana na machifu wetu kupiga vita kabisa ndoa za jinsia moja. Na la pili ambalo ningeweza kulisema katika kongamano hili, kweli mila na desturi nyingine pengine zetu zimemweka mwanamke nyuma. Ninawaalikeni kupitia kongamano hili na kituo hiki, mama mwanamke apewe elimu, na hasa wasichana wetu wapelekwe shule. Ukimwelimisha mama, umeelimisha familia nzima, umeelimisha jumuiya nzima. Chifu, nakushukuru sana kwa kunikaribisha na ninawaalikeni basi muendelee, na Mwenyezi Mungu abariki kongamano hili, kweli utamaduni wetu udumu na kustawi. Haleluya!
So I have been coming to Mwanza for 2 years now, visiting, and this is the first time that I have seen more of the culture, the Sukuma culture. And it was amazing. It was a wonderful experience because I got to see the dance, experience the food, meet the people. And since I have been coming to Tanzania for 2 years now, people of Tanzania are incredibly friendly. I actually found out about this from my neighbor, whose family is here. And so it was a example of Tanzania hospitality, the reason why I ended up here today. But I have really enjoyed the last 2 years that I have been coming to Tanzania.
Sisi ni sehemu ya Busia. Tumefika leo hapa kwa ajili ya kuungana na nyinyi kwa sababu tunajua sisi ni sehemu ya Wanabusia. Tunawapongeza sana machifu na wengine wote. Nirudie ujumbe wa chifu kuhusu kuhifadhi mazingira.
Nirudie ujumbe wa chief tena kuhusu mabinti kuendelea kusoma. Wazazi tunaomba mtusaidie watoto wa kike wasome, wafikie mahali na wenyewe pia waweze kuwaokoa wazazi wao. Unajua, ukimwelimisha mwanamke umeelimisha, ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima. Kwa hiyo tunaomba jamani, wamama, wababa wote mkazane sana watoto wa kike wasome, baadaye watakuja kuwa msaada kwenye maisha yetu. Zaidi ya hilo pia naomba niwasisitizie kuhusu kutunza mazingira. Japokuwa eneo letu kwa asili sio bichi sana, lakini pia na sisi tunashiriki kwenye kuharibu mazingira kwa njia moja au nyingine, shughuli zetu za kibinadamu. Kwa hiyo tujitahidi kupanda miti kwa ajili ya kutunza mazingira. Na jambo lingine ambalo la mwisho niwasisitizie pia ni kwa ajili ya kuwasaidia maalbino. Sisi ndio walinzi wa wale ndugu zetu albino. Hakuna mtu atakayekuja kukulindia ndugu yako albino. Tunawaita ndugu zetu kwa nini? Kwa sababu na wao ni binadamu kama sisi, wana nafasi ya kuishi kama sisi, wana haki ya kuishi kama sisi. Kwa hiyo na huyo ni ndugu yako, mlinde, mtunze, yule ni jukumu lako wewe.
Ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria kongamano hili la utamadunisho na ni mara ya kwanza kufika hapa Kishapu, hususan eneo hili la Busia. Asante sana Chief Edward Akwaie. Kwa niaba ya watu wenye ualbino Tanzania, nipende sana kupongeza juhudi mnazozifanya waheshimiwa machifu kuwakutanisha watu. Ni nadra sana kupata umati kama huu, na ni furaha yetu kuona umati kama huu unakaa pamoja, kuelimishana pamoja, kufurahi pamoja, na tumeburudika vilivyo kuona ngoma, nyimbo na masuala mbalimbali ambayo kwa kweli tumefurahishwa sana.
Kwangu inaniletea, kwanza nawapongeza machifu wote wa ukanda wa Busia kwa sababu nafikiri ndo machifu waliobakia ambao ndo wanadumisha sana mila, na ninafurahi sana kwa sababu kila kadiri miaka inavyozidi kwenda ndivyo wanavyozidi kuboresha na watu ndivyo wanavyozidi kuwa wengi. Wito wangu ninaomba tu kwamba waboreshe, wazidi kuendelea kuiboresha hii tamasha, ni nzuri sana na inapendeza.
Mila zimeundwa kutokana na maarifa na imani za wananchi wenyewe. Hamna mila ambayo ina lengo la kumuumiza au kumwangamiza mwingine. Kwa hiyo haya masuala yote yaliyozungumziwa, kuna masuala ambayo lazima tuyakemee, na mimi binafsi nayakemea hapa. Hili swala la mimba za watoto wa shule, hawa ni watoto wetu, wanaume wazima wanaenda wanawapa mimba. Hili linatakiwa kukemewa. Swala la kuua vikongwe, swala la kuua albino, masuala haya sio yetu. Na masuala ukiangalia katika ulimwengu huu wa kwetu, umesikia hapa hapajawahi kutokea mauaji ya albino. Na ninachotaka kusema ni kwamba mimi nilivyokuwa kijana, nilivyokuwa mtu mdogo, nilikuwa sina habari kabisa na haya matatizo haya yanayozungumzwa siku za leo. Kwa hiyo haya sio mila yetu. Matatizo yote yameanza miaka ya 60 baadaye huko au 70, na haya hayatokani kabisa na mila zetu. Kwa hiyo mtu yeyote asikutudanganye sisi kusema kwamba hii ni mila yetu. Sio mila yetu.
Ababikongwe tubalankane. Ababikongwe tubalankane. Ihumbe ja mushule bananchi tujikemeyagi.
Inafahamika kuwa zizi ni eneo la kufugia mifugo wakiwemo ng'ombe. Lakini kabila hili limekuwa likitumia pia ndani ya mazizi haya haya kuzika ndugu zao waliotangulia mbele za haki, ingawa ng'ombe wakiwa bado wanalitumia zizi hilo. Nikataka kufahamu nini siri ya Msukuma juu ya hili.
Mila ya Kisukuma, kuzikia kwenye zizi la ng'ombe kwanza ina maana ya kwamba inawaonya wale maskini. Ukifa maskini huwa tunazikia manyasi. Kuna mti unaitwa mhale, tunawekea huku na huku juu. Yaani hiyo ni yani tuseme ni laana, kufa kwa kuzikiwa manyasi. Sasa unapokuzikiwa kwenye pale ni kwamba wewe utakapozikwa utakanyagwa na kukojolewa na mavi ya ng'ombe kaburi lako. Kwa hiyo ni kwamba hiyo ni baraka kwamba babu alikufa, alizikiwa kwenye ng'ombe na huwa inatanguliza ngozi ya ng'ombe. Hiyo tu ina maana ya kwamba ni sayansi tu ya kuhimiza watu watajirike. Ni kauli ya kuhimiza watu watajirike kwa vitendo. Kwa hiyo Msukuma kabisa anapoanza tu kufanya kazi, cha kwanza lazima anunue ng'ombe. Heshima ya Msukuma iliyopo mpaka sasa hivi ni ng'ombe. Ingawa vijana wameanza kubadilika, wanaanzia nyumba sasa hivi. Ukishaanza kufanya kazi tu, zamani palikuwa hakuna hata mara nyingi. Anaanza kufanya kazi ya kulima, atakusanya huo mtama. Mtama wa zamani ulikuwa ubunguliwi. Anasubiria chenga. Chenga za kupata njaa zilikuwepo tu. Ikija kutokea njaa, kazi ya kwanza ni kama hawezi kufikia ng'ombe basi atanunua mbuzi. Yule mbuzi kumtoa baba, hii ni kazi. Atazaliana mbuzi yule mpaka afikie hatua ya kubadilisha ng'ombe. Mbuzi watano ng'ombe mmoja, mwishowe sasa awe tajiri. Akishaweka zizi pale sasa Msukuma amekamilika. Maana yake ni kwamba utakatifu na neema imeingia. Kwa hiyo sana sana kabisa sifa ya kuzikiwa mtu kwenye zizi la ng'ombe ni kwamba kufukuza umaskini.
Kishapu mkoani Shinyanga, katika Sanjo ya Busiya, tamaduni za Kisukuma zinazidi kuendelezwa, lengo likiwa ni kulinda upoteaji wa mila na historia ya kabila hili. Japo kuna changamoto mbalimbali zinazozikumba tamaduni hizi, serikali na viongozi wa tamaduni hawana budi kuthamini mila na desturi za Kitanzania. Sanjo ya Busiya kwa maendeleo ya tamaduni za Msukuma na Tanzania kwa ujumla.